Watuhumiwa walifanyiwa upekuzi kambini na kupatikana na vitu vifuatavyo. Moja, walikamatwa na bomu la kutupwa kwa mkono, moja la kutupwa kwa mkono aina ya offensive hand grenade. La pili, walikamatwa na bunduki bandia moja, walikamatwa na viatu vya kike jozi moja, simu nne aina ya Nokia, vyote vilikuwa vimeporwa toka katika uhalifu wa barabarani.
Kwa mkakati wetu ni kuwasaka wote waliohusika na tukio hili kwa kushirikiana na viongozi wa wakimbizi, kwa sababu ndio wanaishi nao katika maeneo ya ndani ya kambi. Lakini nitumie tu nafasi hii pia kutoa wito kwa wakimbizi wote raia wa Burundi waliopo ndani ya kambi hii wakumbuke kwamba serikali ya Tanzania imewapokea na kuwakaribisha kuwa wakimbizi kwa sababu tu kwamba serikali yetu inaheshimu utu wa binadamu, lakini wakati huo tunaheshimu sheria za kimataifa.